Mwanafamilia 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Dangote imebidi afanye kila namna aweze kuongea na mjukuu wake.
Yep.
Kwa sababu mjukuu wake bwana toka jana analia.
Sawa sawa.
Anasema nataka kwenda Tanzania.
Siwezi.
Siwezi, nataka kwenda Tanzania. Kwa hiyo kuna video ambayo Zari kaweza kuiposti ambayo inamuonesha Tiffah akiwa analia na kusema nataka kwenda Tanzania.
Yeah.
Tuiangalie hapo.
What is it? What? You just start crying to go to Tanzania? Were you thinking about this? Talk to me. What is it? I want to go to Tanzania. Okay, we're going to call Papa, all right? You don't just start crying, you talk about things. All right, Mama? Don't cry. You want to call Papa maybe? You don't want to call him? Okay. I got you. Don't cry, you're so pretty to cry in the morning. Call Papa.
So kama ambavyo tumetoka kuiangalia hapo video, unaona kabisa kwamba mtoto bwana asijui nini ambacho kimempata mpaka aseme bwana nataka kwenda Tanzania na nini na vitu kama vile, au sio?
Yep. Analia nini?
Analia kwa manake mpaka kuja kumuona Tiffah analia manake Kuna kitu.
Okay. Kuna kitu. Kamisi kwa baba, kamisi kwa shangazi yake.
Kamisi. Alikuwa anaishi na mama wa kambo.
Hapo ilikuwa ni kipigo cha hatari mpaka angejuta kwa nini nimemisi Tanzania.
Sio hivyo tu. Na mama wa kambo akaposti ile video. Watu wangesema unamtesa.
Anamnyanyasa mtoto, unamtesa mtoto wako, unamtesa mtoto kwa sababu sio damu yako. Hujamzaa wewe, ndio maana unamfanya unachokitaka, unampiga mtoto wa watu, unamnyanyasa. Kama mshindwa mwambie aje. Tumechoka sisi kwa mtoto.
Diamond mfuate mtoto wetu.
Kama umeshindwa sisi tukuchangia hata hela uende. Watu wana makasiriko watu sana.
Acha, acha. Unaona? Sasa Mama Dangote hapa akaja akasema tu kwamba karizika sasa.
Okay.
Baada ya kuwa amempigia simu.
Ameongea naye kwenye video, okay. Kwa mtoto sasa hivi yupo sawa.
Karizika. Unaona, Uncle Shamte akaja akacheka kweli kweli. Uncle Shamte akacheka kweli kweli. Baada ya Uncle Shamte kucheka, huyu mwingine akaja akasemaje, akamwambiaje Uncle Shamte huyu? Anamwambiaje Uncle Shamte? Anasema kwamba Uncle Shamte pua ya bibi yake kabisa huyo mtoto. Mwingine sasa kwamba Uncle Shamte, hivi anko si umshauri Simba tu amuoe Mama T ili waache kutesa watoto jamani? Huyu hapa mwingine anasema kwamba mnamharibia sana Diamond, hamjui tu. Mjukuu mnaimbagua na Mzee Abdul ndo downfall ya Diamond Platnumz. In the meantime, endeleeni ku have a 5 minutes of fame. Diamond siku hizi ameongeza maadui wengi sana sababu ya vimbelembele vyenu. Anasema kinachokuweka kwa huyo Mama Dangote ni pesa za mwanae. Mpenda mteremko wewe. Mzee Abduli pekee ndo alikuwa mwanaume wa kweli aliyemlea Diamond mpaka hapo alipofikia. Sasa Uncle Shamte kakosea nini?
Hapo unaenda kuambia kwamba mjukuu anayembagua na Mzee Abduli ndo anguko kubwa la Diamond Platnumz.
Mjukuu anayembagua nani sasa?
Labda Dylan.
Dylan.
Itakuwa labda Dylan.
Umeingia sasa kwamba siamini kama ni kweli kwamba mtoto alikuwa analilia kuja Tanzania. Mimi nadhani Zari is just attention seeker.
Kwa maana yake watu wanamkataga Zari si kwa nini jamani? Kwamba Zari hapo unajua kipindi kile Unajua kipindi
Amemliza mtoto. Akamwambia lia sema na I want to go to Tanzania.
Unajua kipindi kile pia alipolia akasema kwamba Zari amefanya makusudi mtoto alie ili aweze kutumiwa hela sini nini, anataka anaomba hela kupitia mtoto wake.
Hivi vipi ama tukio angekuwa anatokea kwa Wema kwamba mtoto analia kama tumbo alipotea, Zari akasema amemfungia ndani.
Amemfungia ndani.
Huyu mtoto sina akasema, wapi?
Anamwambia lia, alafu nichukue video hapa.
Anamliza.
Yaani unajua Zari
Ili aweze kupata hela.
Kupata hela chochote. Unajua Zari anachokifanya mtoto anakuwa analia sana, hasa kuaminisha wale wahusika kwamba anawalilia kina Mama Dangote kina Diamond.
Mzee achukue video.
Inabidi achukue video akiwa analia kwamba anaendelea kulia ni ili aweze kuwatumia.
Alafu aseme, alafu pia anawaambia labda kwamba hiyo video nimewatumia sio tu leo, ni kila siku
Wajue. Kila siku anakuwa analia, anasumbua sana. Kwa hiyo na nyinyi sasa fanyeni juu chini kuweza kumtuliza.
Huyo mwingine hasa kwamba jamani, kwani ni Zari ama ni mtoto anamtaka bibi? Some people can't just see any good in anything.
Mwingine saa kwamba kwa hiyo mtoto akimisi familia yake tayari ni attention. Da, waja jamani, wapoje la jamani. Anasema T sasa hivi ni mkubwa na isitoshe tayari ameshijua Tanzania pamoja na ndugu zake wote. Kwa hiyo kitu cha kawaida kualilia. Sasa kwamba wewe huna watoto ndo kwamba wewe huna watoto ndo maana sasa, mtoto hataki kabisa hata kwenda shule, anataka aongee na bibi, babu ama mama yake kama hayuko naye, na akishaongea basi huwa anafurahia kabisa. Inatokeaga sana kwa watoto.
Kwa hapo kidogo mtoto anaridhika kwamba nimeongea na wa nyumbani hapo au ndugu zangu nilikuwa nataka kwenda kule. Hapo inakuwa fresh.
Huyu hapa anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba hebu nunua simu yenye kamera nzuri kwanza. Sio hilo giza ndo uje comment hapa heta wewe, alafu na life gumu. Watu kwa wameenda kumchunguza kwamba huyu aliyesema Zari ni mtu ambaye anatafuta attention.
Anatafuta attention.
Anafanafananaje?
Ana pesa au ni wale tu maskini ambao wana kazi yao ni kuongelea matajiri?
Sasa kwamba roho nyingine mtu akishazeka nazo wanaishiaga kufa kifo cha mbwa, macho wazi, ulimi nje. Timzali. Katika watu wenye matusi bongo ni Timzali.
Right, kwamba ataishia utakufa kama kifo cha mbwa. Kwa hiyo ulimi nje, macho wazi. Hayafumbi kama sungura tukalala.
Sasa kwamba Tiffah ndio anataka kuja Tanzania kwa ndugu zake, hapo Zari ameingiaje jamani? Kwa sasa kwamba nani anakuchukia wewe? Mbona mtakoma? Raha yenu ni kuona watu wakiwa hawana amani. Anasema pumbavu kabisa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Tiffah anaipenda sana familia yake. Angekuwa na uwezo, kwamba ingekuwa uwezo wa kibinadamu mama na babake wangeishi pamoja. Kwamba ingekuwa ni kwa uwezo wa kibinadamu basi yeye angefanya namna baba na mama yake warudiane.
Manake wakarudiana. Lakini bado muda upo, kwa sababu kama ataendelea anakuja kuwa mtu mzima kama tulivyosema, alafu Zari akawa bado yupo single, na Mondi bado yuko hivi hivi, na mimi ni mtoto anaweza kukaa chini akawakutanisha na wakarudiana, maisha yakaendelea kama kawaida.
Kweli. Huyu mwingine anasema kwamba umeona warudiane tu ili warudishe furaha ya watoto wao. Kwa sababu kwamba wow, damu ni nzito jamani. Kwa sababu kwamba kwani hawa ni akina nani jamani? Huyu mwingine anasema kwamba bibi anataka mjukuu na mjukuu anamtaka bibi. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu ambazo wameweza kudondosha hapa. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Chao.